Vibaya. Kikubwa kinachoangaliwa ni kwamba umepata nini. Sisi tumepata ushindi, tumepata pointi 3 ambazo zinaendelea kutuweka katika nafasi nzuri ambayo tutaenda kupata ubingwa wa Tanzania, kwa sababu sisi nia yetu kubwa msimu huu ni kuwa mabingwa wa Tanzania. Hicho ndicho ambacho sisi tunakitaka na ndicho ambacho tumekipata leo. Kwa hiyo objective yake basi imefeli dhidi ya General Benchika, imefeli kabisa, maana yake tumemfunga.
Okay.
Yeah.
Imekuwa mechi ya ushindani sana mnapokutana na Dennis Kitambi. Ni mara ya pili mnakutana naye kwenye msimu mmoja, kwa maana kwenye duru moja. Mlikutana naye mkiwa na Mungo mkapata sare ya 1-1. Safari mmekutana naye mkiwa na Geita, ushindi wa dakika za mwisho ambao mmeupata. Hapana shaka Kitambi kwa sababu alipita Simba, unaweza ukasema kama anaijua hivi falsafa.
Alafu inaonekana kama aliondoka Simba na kiroho kidogo kimekunjika. Kwa sababu ukiangalia wakati tunacheza na Namungo alizungumza sana maneno ya kejeli na lugha ambazo sio nzuri. Leo sikuwa nimejua kama ni kocha wa Geita, lakini baadaye nilikuja kumshtukia wakati mechi inaanza. Kwa kweli nilikuwa nafikiria yale maneno yake. Tunge draw na yeye leo au angeshinda dhidi ya Simba, nilikuwa nawaza ingekuwaje, nini kingetokea. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ni kwamba niseme kwamba tulifeli mara ya kwanza, tusingeweza kurudia kufeli kwa mara ya pili tena mbele yake yeye kocha. Na ndio maana leo mnaona Benchika amefanya sabu na sabu imekuja kulipa na sabu imekuja kutupa ushindi, na hiyo ndio maana ya kuwa kocha mkubwa na kocha ambaye anajua nini maana ya football. Benchika alishasema timu nyingi anazocheza nazo anaziona kwa kipindi cha kwanza, anazisoma, kipindi cha pili anaenda kumaliza game, na ndicho ambacho kimetokea. Tumecheza na Azam, wametufunga kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ameenda kusawazisha kwa sababu amesema anasoma mchezo kwa kipindi cha kwanza. Hicho kikubwa ni kwamba ni pointi 3 zimepatikana, haijalishi imepatikana kwa namna gani, lakini pointi 3 zimepatikana na ushindi umepatikana.
Abubakar Sali leo anafanya mabalaa.
Yes, mimi niseme tu wana Simba, wakati Babacar Sarr anakuja Simba, anaanza Zanzibar, wana Simba asilimia 99.9 walimkataa. Wakasema kwamba huyu sio mchezaji, mchezaji gani, hafai. Lakini leo unaona tangu Kigoma tunamwona Tabora, tumemwona mechi ya leo na ni mchezaji ambaye ni tegemeo. Sasa hivi kila mtu anamuimba. Na leo ametokoa na leo kafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo wana Simba au mashabiki wa Simba, siku zote tusiwe watu wa kukata tamaa mapema. Usimkatie mtu tamaa kama alivyosema Baraka Mpenja. Unapomkatia mtu tamaa, mwisho wa siku kama leo anakuja kukuadhiri, kama leo unaona paka unapata aibu. Kama ulikuwa unamkataa, leo unaona aibu, unasema sasa nitasemaje kesho. Kwa hiyo twende tuwasupport wachezaji wetu, wanakutana na vitu vingi. Na isitoshe unacheza na timu, unaweza kukuta unacheza na majini. Na sio watu, unacheza na majini.
Umesemaje? Kwa nini unasema hivyo?
Aha. Bwana, kwani nyinyi mlikuwa wapi?
Majini yamekujaje tena?
Kwani hamkumsikia Mayele kasema nini?
Lakini hawa ni Geita.
Na mimi ndo nasema, nimesema uenda ukacheza na timu, unacheza na majini. Sisi tulifungwa goli 5, watu wanamwona Aziz Ki kumbe jini. Kabisa, huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Kwa sababu Mayele kasema, mimi sio maneno yangu, ni Mayele. Na akasema leo jioni atatoboa siri, tunasubiria, lakini nasikia viongozi wa Yanga wanampigia magoti asitoboe siri. Kikubwa ni kwamba tunajua michezo yao, na angalia mchezaji ametoka kwenye timu yako, ameperform vizuri, amecheza vizuri kwa misimu, amekupa ushindi, amekupa ubingwa. Mwisho wa siku hutaki aondoke, akiondoka unamwambia tunakutumia majini.
Pesa hiyo.
Kwa kweli mimi nimesikitika na nimelia sana leo, tangu asubuhi nilikuwa nalia tu. Kwa sababu huwezi kumzuia mchezaji akienda timu nyingine asifunge magoli. Kwa kweli inasikitisha sana. Asifunge magoli inasikitisha sana, kwa sababu utamtupia majini.
Na nyie mnaogopa kutupiwa majini?
Sisi hatuogopi, sisi amejulikana. Unajua sisi wengine watu wa Mungu, sisi wengine watu wa kupiga sala.
Umejua zile tano?
Mimi nimepiga sala sana, Mungu siku moja waumbue Yanga zile goli 5 walipata vipi? Kumbe wachezaji wetu wamecheza na majini.
Kwani tano zimeingiaje kwenye majini?
Si wamecheza na majini, alikuwa anacheza. Majini ana nguvu, nguvu za giza.
Sasa wewe blaza unacheza na jini, unamzuiaje?
Watakwambia wanajua. Kwa hiyo wewe ulikuwa unamuona kabisa huyu ni Aziz Ki anakuja. Kumbe jini.
Kumbe unacheza na Shumileta.
Unamwona Manula yuko golini pale, anaona mara shaka, yeye anaona kama mpira kaudaka, kumbe mpira ushaingia ndani. Nyinyi haya, acha mwanangu, watu wanapata tabu kwenye ile timu nyingine. Wanateseka kwenye ile timu nyingine. Kwa kweli tunasikitika, wana Simba tusikitike jamani, tusikitike kwa kweli.
Wasikitikie jamani.
Kwa kweli ni hatari, ni hatari. Mayele alikuwa kumbe ile style ya Mayele ya kutetema hivi alikuwa anatetemesha majini.